Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi imekubali zuio la kubomolewa kwa nyumba za wakazi zaidi ya 2600 wa kata za Vingunguti, Liwiti, Segerea na Tabata zilizopo katika manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam hadi shauri la msingi la kesi hiyo litakapofunguliwa. Akizungumzia uamuzi huo wa mahakama hiyo, Jaji Frederica Mgaya amesema hatua hiyo inatokana na ombi la wananchi hao kuiomba serikali kuwapatia viwanja na fedha za ujenzi kama fidia iwapo watabomolewa nyumba zao. Taarifa zaidi na Ana Masoke.
Soma shauri hilo mahakamani hapo, jaji wa Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi Frederica Mgaya amesema kwa mujibu wa kifungu cha 95 cha sheria ya madai, zoezi la uvunjaji wa nyumba hizo lisitishwe mpaka kesi hiyo itakapoanza kusikilizwa pindi shauri la uwakilishi litakapofunguliwa. Shauri la zuio la kubomolewa kwa nyumba za wakazi wa kata za Vingunguti, Liwiti, Segerea na Tabata za manispaa ya Ilala lilifunguliwa Januari 8 mwaka huu na diwani wa kata ya Tabata Patrick Asenga, Bakari Adam, Betty Samuel, Angela Mkwaba, Ramadhani Mwani na Wenslaus Mushi kwa niaba ya wakazi 2610 wa maeneo hayo. Hata hivyo, mahakama imetoa ruhusa ya kufungua maombi ya uwakilishi wa kesi ya msingi ya wananchi hao kuiomba serikali kuwapatia viwanja na fedha za ujenzi kama fidia iwapo itawabomolea nyumba zao, na maombi hayo yawasilishwe ifikapo Februari 8 mwaka huu na wawakilishi 9 kati ya 2610. Miongoni mwa walalamikiwa katika shauri hilo ni manispaa ya Ilala na Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC, ambapo wakili wa serikali Gabriel Malata ndiye aliyekuwa akiwasilisha katika serikali katika shauri hilo. Kesi ya msingi inatarajiwa kusikilizwa Februari 19 mwaka huu. Ana Mwasioke, TBC, Dar es Salaam.